Karibu Tuzo Online.
Ukiachilia mbali matokeo ambayo waliyapata wananchi hapo jana kwa kupokea kichapo kutoka kwa USM Alger kwenye mchezo wenye historia kubwa zaidi katika historia ya klabu ya Yanga. Mchezo wa fainali ya CAF Confederation Cup haikuwahi kutokea huko nyuma kabla. Kuna matukio mengi sana ambayo yalitokea hapo jana, na hiyo yote ilitokana na wingi wa mashabiki, lakini pia kuchelewa kufunguliwa mageti na kufanya mashabiki waanze kutafuta njia mbadala ya wao kuingia ndani baada ya kuona pengine utaratibu ule ambao ulikuwa unatumika kwao umekuwa mgumu zaidi, wengine wakiwa wanaruka mageti, wengine wakivunja mageti na kutafuta nafasi ya kwenda kushuhudia historia ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kwenda kuishuhudia. Kama unavyoshuhudia hapa kwenye clip hii, mashabiki wakiwa na penya baada ya kufanikiwa kulisukuma geti mojawapo kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwenye matukio haya yote kulisababisha jeshi la polisi kutumia nguvu nyingine kubwa zaidi ili kupunguza athari ambazo zinaweza zikatokea kwenye uwanja, na hapo wakawa wanatumia mabomu ya machozi, lakini pia maji ya kuwashawasha ili mashabiki wasisogelee kwenye maeneo mbalimbali ya mageti na waweze kufuata utaratibu ambao ulikuwa umewekwa. Na kutokana na matukio hayo, kuruka ukuta na nguvu ya polisi iliyokuwa inatumika ikasababisha baadhi ya mashabiki kupata majeraha, lakini pia kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa Wizara ya Afya Ummy Mwalimu, shabiki mmoja akafariki kwenye matukio hayo. Sasa klabu ya Simba yenyewe haijaamua kukaa kimya kutokana na tukio hilo, na hapa wametoa salamu za pole. Nikikusomea andiko hili la klabu ya Simba linasema: kwa masikitiko makubwa, klabu ya Simba inatoa pole kwa familia ya shabiki aliyefariki uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wakiwa katika jitihada za kuingia uwanjani kushuhudia mechi ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger ya Algeria. Kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, katika tukio hilo watu 30 wamejeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Temeke wakiendelea na matibabu. Kabla ya klabu ya Simba tunamwombea marehemu alazwe mahala pema peponi na majeruhi wapate auheni ya haraka warudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club, Mei 28, 2023. Hii ni salamu za pole kutoka katika klabu ya Simba, lakini pia sisi tunawapa pole wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliathirika kutokana na kile ambacho kilikuwa kinatokea kwenye mchezo wa hapo jana. Endelea kuwa nasi. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoyoni Mbwale.